Zangu watendaji wenzangu, jana ilikuwa aibu. Jana nimezalilika mimi. Watendaji wangu jana mmenivua nguo, na aibu ile imenifanya hata sijalala, usingizi sijaupata kabisa, mpaka nikawa najiuliza mimi nakosea wapi, kwa sababu nakaa vikao vingi vya kutoa maelekezo mengi dhidi ya miradi ya maendeleo katika mkoa wetu. Nafanya ziara nyingi, tunaitana pale ofisini mkoani mara nyingi, tunahimizana miradi hii ya kimkakati inapaswa kutekelezwa kimkakati. Jamani, tubadilike, tubadilike. Haina afya mtu mzima mpaka uje ukalipiwe ndio uanze kukimbizana kufanya kazi. Manispaa ya Ilala, mkurugenzi, unakumbuka nilikuja mpaka hapa kuongea na madiwani. Jamani, twendeni tufanyeni kazi, let us work as a team. Mkikwama njoni. Kwa jamani, mnanipa wakati mgumu sana. Uimara wa mkuu wa mkoa ni watendaji wake. Kama mkuu wa mkoa ana timu nzuri ya wataalamu wazuri, washauri wazuri, kila mmoja anatimiza majukumu yake, yeye ataonekana wa maana. Lakini sasa ukielekeza hivi wanaenda kutafuta sababu ya kukwama hivi, yani ni kuzunguka tu kutafuta mkwamo tu. Alafu ukiwaambia wewe, unajua sisi kwanza hatujaona, unajua sisi madiwani tumekaa, mmekaa kitu gani hivi? Jiulizeni, wewe diwani uligombea kwenye kata yako ukaomba wananchi wakuchague kwa ajili ya maendeleo. Umefika pale umemkuta Rais Magufuli anasema okay, maendeleo na mimi nayataka. Changamoto yako nini? Mimi sina hela mzee, lakini ningetaka kujenga hii Coco Beach, ningetaka kujenga haya machinjio, ningetaka kujenga hili barabara. Anakuambia faini shilingi ngapi? Shilingi kadhaa. Anachukua fedha mzee wa watu, anakupatia fedha hii hapo, halafu ujengi, unaanza sababu. Utakuwa na akili sawa sawa kweli wewe? Wananchi waliokuwa umewaahidi maendeleo hawayapati. Kiongozi ambaye anakutegemea kwamba umsaidie kutimiza ndoto aliyowaahidi wananchi hapati ni kufezeshana tu. Na wakuu wa wilaya muwe wakali. Yaani unajua hii sheria nayo ya eyes on hand off inafanya kama vile watu wana paralyze. Ukiingia hivi ukipush sana watakwambia mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ana interest, ndio ana kampuni kake. Yaani ni ujanja ujanja tu, huu mji wa hovyo kweli. Matapeli ndio amelala hapa. Msifikiri kuna watu wanaitwa madiwani mkafikiri wote ni waheshimiwa. Yamo na matapeli humo ndani kwenye mabaraza. Sababu haiwezekani kweli. Yaani ni aibu sana. Iko mikoa inalilia kupewa pesa. Iko mikoa inahangaika kutafuta pesa kwa ajili ya miradi. Mkoa huu umependelewa, umepewa pesa nyingi mno. Lakini sisi ndio tunakwamishana. Sasa niwaombe tena jamani, hebu tuifute hii aibu kwa kufanya kazi. Nimeshaongea sana mpaka jana nikawa namwambia Rasi, sasa tuanze utaratibu mpya wa kila kiongozi tukimpa maelekezo tunampa kwa barua na kopi tunapeleka kwa wakubwa. Mimi tangu niwe hapa, DC huyu hapa shahidi, hakuna mkuu wa wilaya wala mkurugenzi nishawahi kumwandikia barua nikaandika na kopi kwa wakubwa. Sasa wakati mwingine unajua hizi ni familia, ukiandika hivi kuna watu wengine watafukuzwa kazi. Lakini kwa nini nikuache mimi niendelee kuonekana sifai, sifanyi kazi, sisimamii mkoa, alafu wewe upo unaendelea kuchekelea tu? Kwa nilichoamua nimemwambia Rasi, tunaunda timu, Rasi ndio atakuwa mwenyekiti, lakini timu hiyo itakuwa na watu wa vyombo vyote wakiwemo na TAKUKURU ambao ni wataalamu wa mambo ya miradi, na kila manispaa na wenye mradi wao kila wiki mbili au kwa mwezi mara mbili wanakuja kutoa ripoti ya status ya mradi huo. Inawezekana tunavutana kwa sababu kuna mianya ya watu wanatafuta kupiga rushwa.